Yanga yatua Sauzi kibabe kuwavaa Marumo Gallants Jumatano. Bwana, msafara wa kikosi kizima cha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na viongozi, benchi la ufundi la timu hiyo pamoja na baadhi ya mashabiki kadhaa kwa pamoja wametua salama mapema majira ya saa 9 katika mji wa Johannesburg, Afrika Kusini, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants, mchezo unaotarajiwa kufanyika Jumatano Mei 17 katika uwanja ule wa Royal Bafokeng ambao ni uwanja wa US, uwanja wa Marumo Gallants. Bwana, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants ni mchezo wa kisasi kwa maana ya Marumo walipoteza kwa mabao 2-0 wakiwa jijini Dar es Salaam, lakini mchezo wa marudiano unafanyika Jumatano hapo kesho kutwa, ambapo kikosi cha Yanga kimeondoka alfajiri mapema kabisa mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa kuifunga Dodoma Jiji kwa mabao 4-2, jambo ambalo kikosi cha Dar es Salaam Africans kilisherehekea ubingwa wake kikiwa angani, ubingwa wa 29 wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa vinara wa kutoa mataji ya ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo wakiwapita wapinzani wao klabu ya Simba ambao wana makombe 22, Yanga wana makombe 29 wakiwapita makombe 7 ya ligi kuu Tanzania bara. Hivyo kikosi cha Yanga kimewasili leo hii, hivyo wanaanza tayari maandalizi ya kuwawinda Marumo Gallants. Watafanya mazoezi leo mepesi ya kuogelea, ya kurudisha mwili katika hali ya utayari. Kesho Jumatatu matizi ya kufua mtu. Jumanne watafanya mazoezi kwenye uwanja ambao watautumia siku ya Jumatano katika uwanja huo wa Bafokeng, Royal Bafokeng uliopo Rustenburg jijini huko Afrika Kusini. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans wanaanza maandalizi yao kuanzia leo jioni chapu, wanaingia kwenye mazoezi ya kuweka mwili sawa, mazoezi ya kuogelea, kisha kuanzia Jumatatu watapiga matizi ya maana kuhakikisha kwamba wanapambana na Marumo Gallants katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Jumatano ya wiki hii, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinahitaji ushindi wa bao 1-0 au sare yoyote ya mabao yoyote, hata ikiwa 10-10, 9-9, bado Yanga watakuwa na nafasi ya kusonga mbele. Lakini pia Yanga wanahitaji kupoteza kwa uwiano wa bao 1 ili kuweza kufuzu, kwa maana wakifungwa 3-2, 4-3, 5-4, 6-5, 7-6, 1-0, 2-1, 3-2, Yanga watakuwa na uwezo wa kusonga mbele katika michuano hiyo. Kila la heri wananchi huko Afrika Kusini.